Hi guys, welcome back to my YouTube channel. In case you are new here, my name is Sarju, and please do not forget to subscribe, support my channel by subscribing. Siko uchi, niko na top. Maybe mtu anaweza fikiria niko uchi. Yes, so guys, today I'm going to share with you my birth experience and post delivery experience. Not really like everything, but after delivery I went through something that was so horrible. It was so painful and it lasted for 6 months despite going to hospital. So hosi nilienda pia nilikuwa naambiwa hawajaisikia kitu kaa hiyo. So I'm going to share with you that. Yeah, so I gave birth to my son on 22nd June, that is 2018, 3 years ago. So my baby is now 3 years. And I labored for 20 something hours, around 24 hours, because my pain started, the labor pain started on 21st June at around 9, and I got my baby on 22nd June at 8:10, 8:10, yeah, 8:10 p.m. Yeah, so on 21st June at 9 p.m. I started feeling some pain. Plus I thought it was now the baby, I thought it was now the baby that wants to come out because my EDD had already passed. I was supposed to give birth on 16th according to scanning, because we had gone for scanning and tulikuwa tumeambiwa EDD itakuwa 16th. So on 21st June I started feeling some pain on my stomach and I thought that was it. Now Damien wants to come out. Yeah, so it was not so painful on 21st. Nilikuwa nasikia tu uchungu kidogo and then intervals zilikuwa 5 minutes at around hapo. So hiyo uchungu ilianza 9. So kufika hapo 10 tukaanza kupima like the intervals. Kutime intervals zilikuwa around 5 minutes. So we thought like it's not really the right time to go to hospital. Yeah, because tungeenda 5 minutes is a lot. Ama si intervals zinafaa kwa around hapo 3 ndio maybe ukimbie hosi if hosi iko karibu na wewe. Kama uko, alafu pia we were in the village, so tulikuwa tunajua there's no traffic, there's no nothing. So tukiamua tu kwenda hosi, shop 2 minutes you are there. Yeah, so I went to hospital on 22nd June at around 4 a.m. I went to hospital. I was checked and I had dilated 4 centimeters, but my intervals were still at 5 minutes. Like unasikia uchungu 5 minutes, unasikia uchungu tena 5 minutes, unasikia uchungu tena. Yes, that is what intervals inamaanisha. Aya, so at that time nikikuwa tested, huyo nurse aliniambia by 8 a.m. I will be done, and I was so excited because I couldn't wait. Plus pia we had not slept like the entire night. The previous night we had not slept. We were curious, we didn't know what to expect. So yeah, of course I also wanted to just, nilikuwa nimechoka. You guys, my stomach was big. If you saw me when I was pregnant, especially my last month, my tummy was extremely big. I was so tired. Nilikuwa tu najivuruta nikitembea. So yeah, I was just tired. I wanted the baby to come out. Yeah, so imefika 8 bado napimwa, wanapata mtoi bado ako mbali, like naambiwa tu bado ni 4 centimeters, 4 centimeters, na pia mimi niko na usingizi. Alafu to be honest, my labor pains were not like extremely painful. I really thank God, like the labor pains were not extremely painful, they were manageable. Nilikuwa tu nasikia uchungu kidogo, nafanya tu hivi like unajifinya, inapotea, and then tena unatembea. Nilikuwa napiga actually stories na wao wakazi wa hiyo hosi. So the nurses were like, "Are you sure like you want to give birth?" And I was like, "Eh, kwani how am I supposed to be?" Ati haukai hata mtu mwenye anataka kupata mtoi. Niambia, kwani watu wanataka kupata watoi wanakaaje? Because at some point I was dozing juu we had not slept the previous night, so nilikuwa na usingizi, uchungu si painful sana. Yeah, so fast forward at around 4 in the evening, like the after kuumwa the whole day, like hivyo unasikia uchungu for At around 4 5 now my water broke na nilikuwa na maji mingi. What? Maji ikamwagika. Maji mingi. Yeah, so I went now to the delivery room and they had to now break it, like itoke yote kabisa. And at that point now pain, sasa uchungu imeanza kuwa mingi. I'm feeling pain, like pain, pain, nasikia uchungu kabisa. And then the intervals had now reduced to around 3 or 2 minutes hapo. Can't really remember. I think 2 or 3 minutes hapo hivyo. Like unasikia uchungu and then at this time the pain was intense. Like nasikia si intense sana, but somehow ilikuwa imeongezeka. Nilikuwa nasikia uchungu sasa ya ukweli ya ukweli. Alafu after 3 minutes tena, after 2 minutes tena nasikia uchungu. Yeah, so at that time nilikuwa najua, hey, mtoi sasa ndio amekam. So we at that time we sasa at around now 5 hapo tuko delivery room. My husband was there. He was now rubbing my back. "Oh baby, you'll be fine." And then I'm like, "Unaniambia you'll be fine, what? I'm feeling nasikia uchungu." Yeye ananiambia, "Baby, you'll be fine." Oh, anyway, I'm really grateful he was there. Baby, thank you for being there with me during delivery. If you watch this video, I know you watch my videos. Aya, so sasa au manurses tuseme ni around 5 6 hapo wananishughulikia ni nini. Na sasa at that time sijui hata to be honest, I didn't know mtoto anakuja aje. Nikauliza nurse, "Mtajuaje mtoto anakuja?" Akaniambia, "When you feel now the urge to poop, like unasikia ku haja kubwa, like inakuja, ujue sasa ni mtoi." 'Cause nilikuwa na during hiyo time ya labor nilikuwa na feel nasikia kwenda choo, nakatazwa usiende choo, afadhali ufanye tu hapo watapanguza, lakini usiende choo. So ni kama sa hiyo kusikia kwenda haja kubwa ndio mtoto sasa anakuja. Yeah, so I was just there, naumwa, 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 na nasuguliwa mgongo kidogo, na sasa hapo kauchungu kalikuwa kameanza kuwa mingi kidogo. So at around 7 8, seme tu 8 now, sasa nikasikia sasa ndio huyo. Alafu guys, at around kulikuwa na nurse alitoka kidogo, nilikuwa na three nurses walikuwa wananishughulikia, alafu sijui nikawa walitoka, there was something going on kwa hiyo hosi, so walitoka kiasi. Mi nikasikia sasa mtoto ndio huyo anakuja. I screamed like, "Nurse, the baby is here, kujeni haraka." Walikuja mbio. It was dramatic, to be honest, because I screamed because I felt sasa ndio huyu, juu nasikia kupupu but hakuna pupu, so definitely ni mtoto. Alafu sasa pain, pia pain ilikuwa intense, so I screamed, I called the nurses, they came, and to be honest, enyewe mtu yeye alikuwa hapo na alikuwa anakuja, alikuwa anatoka. So tuseme hapo ni around 8. Wakaangalia, ndio huyo mtoi. Nikaambia, "We, hey, hapa sasa lazima usukume." So I was told to push, like utangoja alafu uambiwe sasa like push now, like atakwambia now push, and that is when you have to push the baby. So nurse akaniambia, "You have to push this baby." And I was like, nasukuma, naniambia, "You're not pushing this baby, you have to push it. If you do not push, your baby will die." We, nilisikia tu my baby will die. I pushed. I pushed. Nilisikia tu if you don't push, your baby will die. Wa, ati if you don't push, sasa si unajua atakuwa amekwama hapo hivyo, na alafu maybe sijui ati tu your baby will die. We, I pushed. Nilisikia tu yani, okay, I pushed, like I pushed for real, for real. Then chup, mtoi akatoka. Guess how many kgs? Damian at birth alikuwa 4.5 kilograms. Mtoto alikuwa mkubwa, and I like pushed, I gave birth normally. I really thank God. And definitely venye mtoi alikuwa mkubwa, it means I had a tear and I had to be stitched. So after mtoi kutoka, Sikusikia akilia. And I was like, mbona mtoto wangu halii? Mbona mtoto wangu sijasikia akilia? Sijui kama niliuliza hiyo swali haraka ama nini. Nikamwambia, hey, mbona mtoto wangu halii? Akachapa, nikasikia tu akichapa pap, wacha mtoto alie kae. I cried. I cried. When my baby started crying, I was so excited. I just forgot that I was actually giving birth. I forgot about the pain. I just forgot about everything. I just told them to give me my baby. I held my baby. Oh my goodness. And it was that I can't explain that feeling. To be honest, I can't explain that feeling, but I felt so great. Nilisikia, I don't know. I was so excited. I cried. My mother-in-law was there. My mother-in-law started singing. Like, it was now, nikakumbuka we. And then nikakumbuka, oh, I'm still giving birth. Nikauliza huyo nani kama nime lose damu mingi, because guys, during my pregnancy nilikuwa na shida ya damu. My HB was lower than what it's supposed to be when you're pregnant. So most of the time nikienda kupimwa ilikuwanga 8, 9, and it's not supposed to be at 8 and 9, the HB. It's supposed to be 12 or I don't know, 11 or 12 when you're pregnant. So pia nilikuwa curious, nataka kujua kama nime lose damu mingi, but nikaambiwa huja lose damu mingi. But my last month nilikuwa nakula beetroot and it really helped me, because the last time now sasa nikipima, nikifanya hizo test and all that, my HB was at 13. I really thank God, but I just wanted to know kama nime lose damu mingi and all that. So I was told, no, you haven't lost a lot of blood. So nikastitchiwa. I didn't feel anything. I didn't feel hizo stitches and all that. Siku feel, by the way. I think kuna injection mtu anapewa kunumb your place. So I didn't feel anything. I didn't feel any pain. Ama I was overexcited, I don't know. But I did not feel anything. Mi nilikuwa tu naambiwa ngoja tujamaliza. Oh, mnaendelea? Sawa, endeleeni. Mi sasa nimebeba mtoto. Oh. Yeah, so guys, after giving birth to my baby, nilikuwa na immediately after giving birth, after wameni stitch and all that, now wameshamaliza, I suddenly felt cold. Nikapewa chai hapo, nilikuwa nimeletewa foods poa poa, chapati, kuku, chai, nini nini, like everything. So I think I was just overexcited. Hata sijui kama nilikula, but nakumbuka nilikunywa chai na sijui mkate, sikumbuki hata kuku, sijui maybe nilionja, I can't even remember, but I was just excited. Nimeshatolewa sasa delivery room, niko huku kwengine sasa kwa ward. And my mom-in-law was there. I am so grateful. She was there the entire time. I am so grateful to her. Like, I'm forever grateful. She was there the whole time. And sasa tukaanza kupiga ma story, like nishasahau, to be honest. Ukishapata mtoi, I don't know, is it me only? Like, I forgot about the pain. My mom called me, my sister called me. Yeah, so I was discharged the next day. I went home, but now I had a problem. You guys, developed a problem, a complication. Every time naenda haja kubwa, it was painful, painful, like painful. I can't, to be honest, I can't even compare that pain to the one that I experienced while giving birth. It was extremely painful. Nilikuwa nalia. I think it, mi sijui what kind of constipation that was. Naenda hosi. So after like the first time I went, after now going to kwa choo the first time, so si nikapata hivyo stool iko hivyo and all that. It was painful. Nikajiambia, we, maybe sikunywi maji mingi. Nikakunywa maji mingi, ikakuwa the same. Like now it's now like it was Painful, like ile pain yenye unapiga uko choo lakini unapiga nduru mpaka watu wanakuja, ni nini mbaya? Nikaenda hosi sasa, nikauliza, "You guys, are you sure hamku, like, because I was stitched after giving birth, so nikauliza, "Are you sure hamku nini, hamku like stitch mpaka hiyo place ya kwenda choo?" They checked me, wakaniangalia, wakaniambia, "Uko tu sawa, kunywa maji, nunua fruits, ni nini." Nikaanza kunywa maji mingi and still the same thing. I used to cry, guys, it was painful. Nikikumbuka nafaa nikikaa hivi sasa nione sasa stool imeform, nafaa kwenda choo, nilikuwa nalia kwanza, nalia nikikumbuka ile uchungu naenda ku go through. I called a friend of mine. So I called a friend of mine, nikamuexplainia, nikamwambia I'm giving birth a few, like 2 weeks ago, and I'm going through this. My stool is like hard, like hard, hard. Naenda choo napiga nduru, like it ni ngumu kabisa. And then after kutoka choo, like for 8 hours sitakaa chini na sitalala. It's nasikia uchungu, nasikia huku kuna waka moto. Why am I even laughing? So nikamwambia nimerudi hosi, nikaambiwa, nikaangaliwa, I was checked, I was checked, nikaambiwa niko sawa. So nikunywe tu maji. Na mi maji hainisaidii cause bado nikitoka lunas. Ilifika mahali hata nilikuwa naogopa kukula, naogopa kukula ndio nini isiform, stool isiform, juu sasa kwenda tu tena ni problem. So that's why I called now this friend of mine, akani prescribia dawa. I bought that drug. It was quite expensive, so I just bought it once. After hiyo dawa imeisha, problem imeanza tena. Hey, nikampigia nikamwambia, I can't do this. This drug is expensive and nikimaliza tu hivi tunarudi square one. Give me a cheaper drug. So he gave me another option. You can buy this. It was quite affordable. So nikaanza kumeza hiyo dawa and nikimeza hiyo dawa niko sawa, like stool inakuwa sasa like ile easy. Nikistop tunaanza tena square one. So mi nikajiambia twende nayo nayo. Nilimeza hizo dawa hadi siku ile, like nilikuwa na hiyo dawa ikikaribia kuisha najaribu kuacha nione, nikiona tunarudi hapo hivyo naanza kumeza tena, nanunua. So guys, I did that for like 6 months. So after like 6 months ndio sasa stool ikakuwa sawa. Me, I don't know what that is. Nilijaribu, nilienda hosi mara kaa nne na wauliza ni nini mbaya, ni like niambieni kama mlinishona huko, because it's painful. It was painful. Like I constipated for, should I call it constipation? I don't know, but my stool was hard. Like I went through all that for like 6 months, 6 months, 6 months. Sasa after 6 months ndio nikakuwa sawa, like sawa sawa kabisa. Hey, it was, no, it was uh-uh. Anyway guys, the reason why I'm sharing this video, I don't know. Let me know kama unajua mtu ashai go through the same experience, like weird constipation after now giving birth, like weird weird constipation, like lazima umeze dawa za kufanya diarrhea ndio uende choo, actually, even after kwenda hosi. Anyway, so guys, thank you so much for watching. I'm really grateful for my 200 and as at now we are at 244 subscribers. Guys, take me to 300 subscribers. That means if you're watching this video and you haven't subscribed, please, please, please consider subscribing, and I'll see you on my next video. Bye.